Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Leo tunawaletea habari ya vito vya madini ambavyo vinaweza kuleta mvuto wa pesa, ikiwepo hiyo rangi ya blue bahari pamoja na hii kijani. Ikiwa kwenye pete yako basi inapendeza zaidi, hasa kwenye mvuto ama kuendana na nyota yako, na ikiwa kitu ambacho chenye rangi ya madini mekundu haya ambayo unayaona, basi hii inaweza kukulinda na kukuepushia na maradhi mbalimbali kadhalika na mambo mengine pia, na ulinzi na mvuto pia. Kama unavyotazama hivyo, basi pete yako inatakiwa kuwa na kitu ambacho ni chenye madini, sio kuwa na changarawe. Watu wengi wananunua pete ambazo zina changarawe, lakini si madini yenyewe. Mfano ukiwa na kama pete hii ambayo ya rangi ya pete ambayo ina rangi nyekundu, ambayo dini la nyekundu, basi inakuwa na mvuto sana. Huwa anamiliki jini ambayo anaitwa jini bahari, huwa anavuta riziki kama wewe ni mfanyaji biashara ama mtendaji kazi. Na ukiwa na dini ambayo ni nyeupe, basi ikawa kwenye pete yako, basi inapendeza zaidi, kwa sababu pete hii ambayo yenye kitu hichi ambacho chenye dini nyeupe, basi inakuwa inakuletea mambo mengi mazuri, mfano kama ndoto nzuri, na kama kuna mambo mabaya huwa hukuonyeshea. Na vile vile pete hii aina hii ambayo ina kitu chekundu, basi huwa nayo inakuonyeshea mambo mengi haswa kwenye usiku. Na pete ya hii ambayo itakuwa na kitu hichi chenye rangi ya dini hili, basi huaga hii inachezaga kunapokuwa kuna tukio baya, sawa? Unapokuwa kuna matukio, basi pete hii yenye kitu cha rangi hii basi huwa inacheza sana, na ndio maana madini huwa inapendeza sana katika vidole, madini huwa inapendeza sana katika mvuto, na ndio maana baadhi ya watu wengi huwa wanavaa pete ambazo zina madini yana mvuto. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.